Ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, hatimaye tumefika nyumbani kwa kijana Dully Designer ili tuje kumalizia simulizi yetu ambayo ilikuwa inaendelea kwa wiki iliyopita. So leo hii tumefanya jitihada kubwa na kuulizia baada ya kuona kutokufika ofisini, tukajua na changamoto gani, lakini tumefanya mawasiliano, hatimaye tunafika nyumbani kwake ili kwenda kufanya mahojiano naye ili atumalizie simulizi ya stori yetu ambayo ilikuwa inaendelea. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na hapa nimefika nyumbani kwa Dully Designer. Kama unavyoona hapa ndo maskani kwake. So kaniandalia kibao hapa, ngoja niketi ili tuendelee na mazungumzo yetu pale tulipoishia na za wiki iliyopita.
Salama kabisa, sijui wewe huko.
Mimi nashukuru Mungu hatimaye tumekutana tena kwa mara nyingine. Kama unavyojua kwa simulizi yako, na nadhani kulikuwa na changamoto hatujaimalizia, na mimi nikaona leo nikutafute nifike ili tuje kumaliza interview pale ambako tulikoishia, ili tuendelee, watu wapate kufahamu nini kiliendelea. Na nadhani unafahamu fika, ulishaanza kujitambulisha vya kutosha. Leo tumekuja hapa lengo tu tupate maelezo au tupate historia iliyobakia baada ya wewe kutaka kujiunga na FREEMASON, nini kiliendelea mbele yake?
Tunaendelea pale tulipoishia siku ile. Siku tuliishia pale kipindi nimempeleka taarifa mwenzangu kuwa twende wote. Kweli nilipompelekea taarifa akazipokea kama vile ambavyo nilivyokuwa nahitaji. Basi sawa, tujiunge, mimi nipo tayari. Kwa hiyo lini? Basi kabidi mimi nimpigie simu mwenzangu yule jamaa ambalo yupo kule kiongozi, nimwambie bwana mimi nipo tayari, yupo tayari mwenzangu na mimi nipo tayari. Lini tuje? Akanambia sasa sikiliza. Siku za majini ni siku ya Jumanne. Kwa Jumanne usiku inabidi mje bichi. Nyinyi mnakaa kama ulivyosema unakaa Kinondoni, kaambia mimi nakaa Kinondoni. Sasa bichi ipi ambayo mara nyingi itakuwa karibu kuja kwa haraka au rahisi? Tukaambia bwana sisi tunavyoona hapa, mimi kwa mimi hapa mimi naona Msasani Beach. Msasani Beach kwa sababu Msasani Beach ni karibu. Ukisema uende Koko kule umeenda ndani ndani sana. Msasani Beach, ukisema uende Leaders kule bado mbali. Msasani Beach pale ni fresh tunakuja kwa sababu ni sehemu ambayo tumeizoea. Akasema basi sawa. Ikifika saa 6 na dakika 6 usiku mwepo pale na sisi tutakuja pale. Basi sawa. Mimi nikamwambia sawa, kuna shida nitamwambia mwenzangu, vote vinawezekana. Basi sawa. Kweli mimi nikarudisha ujumbe kwa rafiki yangu. Baadaye akasema bwana mimi siamini, kwanza mpigie simu niongee naye na mimi pia. Nikamwambia basi sawa, nikatoka mpigia simu. Nilipompigia simu na maelezo aliyosema ni yale yale, bwana ali mwenzangu anataka kuhakiki, ongea naye huyo hapa. Bwana kweli uhakika hivi saa 6 na dakika 6 mje bichi ili tuongee vizuri, yani ufukweni. Kweli tukajipanga, ilikuwa kama Jumapili sijui ile, sijui Jumamosi. Piga mishemishe zetu za kama kawaida, tunahangaika na mihangaiko yetu. Kufika Jumanne kama saa 3 sisi tunaanza kutoka pale Kinondoni na mguu mdogo mdogo mpaka Msasani. Fika Msasani kule, fika mpaka kule bichi ilikuwa kama mida kama saa 5 hivi usiku, kwa sababu kule waga nakataza kukaa bichi usiku. Lakini tukajibanza banza, tukawa tumelala ufukweni, tumekaa hivi, tumenunua miogo, tukawa tunakula, mimi na rafiki yangu Mlewa. Tunakula miogo, tunapiga story, piga story. Ilipofika saa 6 kamili tukapiga simu, bwana vipi, mbona mtokei, saa 6 ishafika. Akatuambia sisi tunawaona ila muda bado. Kweli. Lakini pale zilivyotembea kama dakika mbili tatu, kama dakika mbili tatu hivi, kuna zile zinaitwa si ndo jahazi si mashua, zinakuwa na mashuka hivi. Bahari inakuwa na mashuka, inakuwa na ile inatembea na upepo zile. Tukawa tunaziona kwa mbali sana. So zinakuja. Yaani kwa maana hapa tulikuwa tujui kama zinakuja au haziji. Ila sasa ile jahazi limemulikwa na taa kubwa sana, kwa maana linawaka. Tukawa nikamwambia, au ndo wale wanakuja kwenye jahazi? Yule jamaa akasema bwana itakuwa ndo wale, kwa sababu saizi hakuna jahazi ambayo linatembea na taa vile. Itakuwa ndo wale. Kwa tuvuka dakika kadhaa likazidi kama taa nyingine imewashwa, ikazidi kuwa na mwanga linawaka kweli kweli. Kweli tukasema tukapiga tena simu, bwana vipi? Si ndo wao tunakuja. Sasa lakini kipindi linakuja ile jahazi halijakaribia sana na halijatembea sana kwa kuja huku tulipokuwa sisi. Ikaja zile taa zikazima. Kwa maana tulikuwa tunaona kama ukungu kungu tu mweupe, lakini hatujui kama anakuja au haji. Lakini zilipofika kama dakika ilivyofika saa 6 kamili, saa 6 na dakika 6 pembeni huku tukawa tunamwona mtu kavaa, yani alivyovaa kavaa nguo nyeusi. Sawa? Nguo nyekundu, kavaa kama kanzu fulani, alafu nguo nyeusi imekuja kwa juu.
Kajifunika hivi. Alafu hapa pia yani kama kiubega fulani kama wafalme fulani hivi kavaa hivi, alafu hapa kama kapiga kama nguo nyeusi nyingine kaipiga hivi, alafu kaifungia nyuma hivi. Alafu pia kilichonishangaza kulikuwa na yule ni sijajua yule ni mtoto au ni kimbilikimo. Ushaona eh? Alikuwa ni mfupi kama hivi, anapata kama hivi. Yaani kwa maana mimi mwenyewe nikisimama hivi anaweza kananishia kana labda kuna tumbo hivi, lakini ukimwangalia hivi kama ni mtoto au ni mtu mzima, lakini mimi nilikuwa bado sijajua jinsi nilivyomuona. Walivyokuja mpaka pale, yule mmoja, yule mtoto alikuwa kashika chemli. Ushaona? Yule mkubwa alikuwa kashika fimbo nyeusi. Walipofika pale, habari yenu, salama kidogo, tuko tuna hofu kwa sababu ni watu ambao watu hawajui, hatujawahi kuwaona na hatujafikiria kama atakuja kwenye mazingira kama yale. Salama, sawa, nyinyi ndio vijana na nyinyi mnaonekana mioyo yenu ipo tayari kuingia katika hiki chama. Tukaambia kweli kabisa mioyo yetu ipo tayari kuingia katika hiki chama na tupo tayari kwa lolote, yani labda tuitokee ndio hivyo kuua ndio tutaweza. Akamwambia yani sasa hivi FREEMASON ni chama huru, haina haja kuua, haina haja kutoa kafara ya damu. Ila damu ambayo itaitumika hapa ni damu ya viumbe, yani viumbe mfano kama ng'ombe, mbuzi, ndo kafara sasa hivi tunazofanyaje? Tunazotumia. Hata hawa wasanii wakubwa ambao mnaona nyewe wanaiti, wanaonekana pia wanatumia kafara hizo. Tukaambia kama kafara hizo za ng'ombe, sasa kama unakaa kwa mwezi unaingiza hela kufanya kuchinja ng'ombe wawili watatu kwa mwaka, kawaida sisi tunaweza. Basi sawa, hakuna shida. Wewe hapo una baba yako, una mama yako. Ushaona eh? Yaani kama anaotea, yani kama mtu ambaye anajua kuhusu maisha yako, wewe una mama yako na baba yako, ila una mtoto na wala una mwanamke. Unakaa kivyako au uongo? Nikamwambia bwana, mi kweli. Ushaona eh? Ni kweli sina mke ila na wazazi na una ndugu zako. Nikamwambia kweli kabisa na ndugu zako, ila ningependa hii kafara isingetumika kutumia ndugu zangu. Nikamwambia wewe usijali, ila nakuelekeza kwa mimi nakujua sana wewe. Akamfuata ndugu yangu akamwambia wewe una mtoto ila mwanamke unaishi, mwanamke umeachana naye, pia una mama yako, una baba yako na una wadogo zako, wewe ndo wa kwanza. Jamaa da, kweli kabisa mimi ndo wa kwanza na mimi na mtoto na mimi ila mwanamke siishi naye na wazazi. Kabasi saa pia kafara yako haitafanya. Njoo mwanangu, njoo.
Huyu ni mwanetu.
Ah, huyu mwanetu huyo.
Huyo ni wa kwako mwenyewe kumzaa au?
Mna huyo brother yangu ni mwanangu wewe.
Sawa. Tuko na mtoto wa kaka yake hapo. Unaitwa nani? Unaitwa?
Anaitwa Maila.
Ah, okay, sawa. Tuendelee.
Basi kidogo ikatushangaza kwa sababu mtu anakwambia jinsi ulivyo unavyoishi, labda mazingira ambayo ulipotoka, familia yako ipo hivi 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 hivi. Ilitushangaza, akamwambia basi sawa, sisi tushakuamini. Akaniambia basi sawa. Lakini pia kingine kilichokuwa kinatutisha kwa yule jamaa, yani lafuzi alikuwa anaongea, yani lafuzi fulani ambayo yani wanaongea labda mapasta, yani lafuzi fulani hivi kama, yani kama mtu ambaye yani kama mcha Mungu, yani ni nahisi labda siku labda naweza nikaigizia labda ile sauti labda ikikaa vizuri naweza nikaifanya mazoezi nikaigizia. Basi sisi tukaamini, tulipoamini akatuambia ila kuna masharti kabla hamjaingia. Mbona nyinyi mkitoka hapa, mkitoka tu hapa, sidhani kama siku mbili mtafikisha bila kupigwa simu ya kazi, kwa sababu nyinyi tayari mshakuwa karibu na chama huru, bado hamjajiunga lakini mshakuwa karibu. Ila hapo kuna kafara inabidi nyinyi mzitoe. Tukamwambia bwana, kuhusu kafara hapo ndo kuna shida. Kafara hiyo ipoje faza? Akatuambia bwana, wewe kafara nataka ni kafara ya viumbe, yaani kwa maana ng'ombe, inabidi wewe uchinje ng'ombe wawili, mwenzako achinje ng'ombe wawili. Akasema sasa tena ng'ombe wawili tutapata wapi? Akamwambia sawa, haina shida, ila mnaweza mkajiandaa mkachinja hata mmoja mmoja. Na pia kuhusu ng'ombe mtapata wapi? Sisi ng'ombe tuna watu zetu tunawaagiza. Kwa mnaweza kufanyaje? Mkawatumia watu mkawasiliana nao mkawaagiza wakawaletea. Akamwambia basi sawa, hakuna shida, kwa sababu washikaji wanaosafiri wao wanaleta mpaka kwenye makanisa yetu. Tukaambia basi sawa, hakuna shida, sisi tupo tayari. Sawa basi kajipangeni, mkishakuwa fresh mtatuambia. Basi sawa. Kweli tulivyorudi, mwenzangu bwana alikuwa na shauku sana kuliko hata mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeanza ile jambo, lakini mwenzangu alikuwa na shauku kuliko hata mimi. Kweli yule mwenzangu akarudi akauza basikeli yake, alikuwa na basikeli fulani zile tairi nene zile kubwa zile za kutembea tembea zile kubwa za matairi manene za
kulingana na changamoto za kiufundi tumeweka sawa. Haya, tuendelee pale ulipoishia kwamba.
Umesema baada ya kumpa taarifa mwenzako ameuza vitu vyake vya ndani na alikuwa anadai hela 100,000 fulani hivi la kibisho. Tulikoishia hapo, tuendelee.
Alikuwa na baskeli fulani ile matairi manene ile ya kibisho ile. Akaja akaiuza, akauza vitu vingi, akapata kama 500,000 hivi. Akaja kwangu, bwana ndugu yangu. Yaani kama leo tumetoka kule, kesho asubuhi mwenzangu kashauza vitu. Kauza uza, kauza uza, jioni kuna hela fulani kwa kachukue tu sehemu ambayo alipeka vitu, kwa sababu ile alikuwa anauza kwa yule jamaa ananunua vitu used wale. Akaenda kana jioni nakutana naye ananiambia, ndugu yangu mimi vitu vangu ushafanyaje? Hela yangu mimi nayo hapa cash na 500,000 hii hapa. Tena anaonyesha kabisa bwana 500,000 hii hapa. Hii 300,000 nataka nikachukue 200,000 yangu kule jioni mambo nikachukue. Kama ndugu yangu unavyoona mimi mfukoni na laki kama akiba. Ushaona? Sina hata nini? Sina hela nyingine yoyote. Ushaona? Akaniambia sikiliza nikwambie. Hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya au tunapojiunga sio kitu rahisi rahisi kama unavyofikiria. Hii ni hela, afu hii ni biashara, ushaona? Vitu ambavyo unavokaa na wewe ndani unaweza ukaviuza afu ukapata zaidi ya vile. Kweli mimi nikashawishika. Niliposhawishika tukaenda mpaka kule ambapo yeye alipouza, tukamchukua na jamaa akaja kuvitathmini, akanipa kama 350,000 hivi. Na mimi nilikuwa na laki, kwa hiyo ikawa kama 450,000. Kweli tukampigia simu, bwana sisi hadi sasa hivi unavyoona tuna yule jamaa FREEMASON yule ambao kiongozi yule, tukampigia simu, bwana sisi unavyoona mpaka sasa hivi tuna 400,000 400,000. Je, ng'ombe bei gani? Anasema ng'ombe bwana 400,000 hiyo hiyo, kwa sababu jamani nimeongea naye jana 400,000 ndo bei yake, kwa sababu ng'ombe kidogo sasa hivi majani yameanza kuota ota kwa kidogo, mko analishelishe. Tukamwambia basi sawa, hakuna shida, sisi 400,000 400,000 tushapata. Akaniambia sawa, ameshapata 400,000, kama mmepata 400,000 nitumieni, nimtumie ili aanze kuandaa. Kweli kwa basi sisi kesho tunakutumia. Akaniambia sawa basi, lakini 400,000 hiyo haitoshi kwa sababu kuna usafiri, kwa sababu ng'ombe wanatoka Morogoro. Wanatoka Morogoro si wanakusema si wanakuita siki sasi siki nini huko. Anapajua yeye Morogoro, kwa sababu Morogoro mimi sipajui. Basi sawa, kwa kuna usafiri kama bei gani utaongesha na ng'ombe wengine watakuja kwa laki laki, kwa maana ng'ombe wawili 200,000, kwa hiyo inabidi kila mmoja aongeze laki moja laki moja. Tukaambia basi sawa, mfukoni mimi nilikuwa na 400,000, kwa maana ningesema mimi niongeze 50,000. Kesho asubuhi ilipofika hajatupigia, ila sisi ndo tumempigia na tukamtumia hela. Kweli umeiona, nimeiona, sawa. Basi tunakuamini wewe, huyu mwenzako hatumwamini kwa sababu hatumjui. Hilo swala haina shida, naamini amini chama cha FREEMASON, chama huru. Kama basi sawa, kuna shida. Kweli jamaa kule tukamuuliza vipi ng'ombe, baada ya muda ukashakuja, aweza kuja kutoka na usafiri, fosini nyinyi hizo laki laki. Basi sawa, sisi tukanapambana, tukapambana pambana pambana, kapita kama siku mbili hivi, tukampigia simu, tukamwambia bwana blaza, sisi unavyoona sasa hivi hali yetu ishazidi kuwa ngumu. Uwezo wa kupata laki kwa sasa hivi hatuna, uturekebishie masuala ya kafara huko. Alafu sisi tukienda kwenye kazi ambayo tulipigwa simu, tukirudi tutakupa hela. Yaani kwa maana tutamaliza lodeni. Akatwambia sikizeni kwambieni. Mimi sio kama nataka hiyo hela, kwa sababu hiyo hela yenyewe inanunua vifaa. Hakuna hela ofisi, hatutaki hela. Sisi ni chama huru, unaingia bure. Ila sasa kuna vitu ambavyo sasa kama mmeshindwa 100,000 tu, unafikiri kuna 200,000 hapa mtaiweza? Tukamuuliza 200,000 ya nini? Hii 200,000 inabidi kuna pete na bahati. Sawa, alafu pia kuna fimbo, alafu pia kuna mavazi ya kuja kusalia kwenye kanisa letu. Mavazi mnaweza mkapewa bure, lakini pete na fimbo vile huaga vinafanyaje? Vinapatikana mbali. Ushaona vinaagiziwa nchi za nje kwenye taasisi lao, kwenye jengo lao kubwa. Kwa maana mkishakuwa ndani ya FREEMASON mtakuwa mnatembea katika matawi yetu yote dunia nzima, sisi tupo, hata nchi za nje mtaenda. Kule pale kichwa kilikuwa maji. Kwa hiyo tunafanyaje blasa? Kana bwana mimi cha kukusaidia mimi hapo sina. Inajitafuteni, mkishakuwa fresh Jumanne hapo hiyo kesho kutwa mje tukamilishe. Kweli bwana, ilipofika Jumatatu sisi tukampigia simu blaza, sisi hadi sasa hivi tushafanyaje? Tushakosa. Kabla hivyo pia tukapigiwa simu ya Kenya, ushaona? Tukapigiwa simu ya Kenya. Namba kabisa ya nchi ya nje, akapigiwa mwenzangu WhatsApp, akatuma message, akaja akapigiwa live akaongea. Kwa maana kuna kazi, kuna tamthilia mwenzangu akahitajika akafanye Kenya. Ushaona? Kwa tamthilia akataja kampuni kubwa ya kule Kenya, si kampuni gani ya production za movie. Sijui, sikumbuki kampuni gani, lakini kampuni kubwa tu, hata tushie kuisearch tuko na kampuni kubwa. Ikabidi akafanya kazi, akaniambia tunahitaji mtu ambaye anajua kuandika Kuandika story, akamwambia mimi na mtu wangu anaandika, wakaelekeza story ambayo nilizoandika mimi, wakaziangalia ambazo movie zimetoka, wakazipenda kwa sababu mtu anajua. Kwa hiyo kama vipi ukija utatuma nauli mje wote. Kwa hiyo tukashawishika sana tena, tukaingia sana kwenye tamaa tena kuingia FREEMASON, yani nikazidi tamaa. Kwa pale sasa jamaa tukampigia tena simu jamaa, tukamwambia bwana hivi hivi, akamwambia sawa, kwa hiyo mmefikia wapi kuhusu hela? Akamwambia hela bwana sisi hatuna, kwa uwezo wa utafutaji wetu hapa ndio umefikia mwisho, kwa sababu tumeuza mpaka vitu vya ndani. Kwa sababu tukisema tukakope hatuna sema kukopa hapa. Hatuna uzamana wote kwenda kukopa. Umweke mzamana mtu afu mueleze issue kama hii aweza kukubali. Akaniambia sawa, sikiliza sasa. Nisikilizeni, mnanisikia? Eh, tunakusikia. Katafuteni sehemu ambayo ilikuwa huru, yani kama mfano kama uwanjani au baa ambayo ilikuwa imetulia. Keno speaker tuongee mkiwa wawili tu. Tukaambia basi sawa. Pale Kinondoni pale kama na Manyanya pale kuna kona imeingia mahakamani. Kuna mahakama, afu ile mahakama kwa nyuma kuna uwanja, kuna shule ya msingi kwa pembeni hivi. Afu ile shule ya msingi kwa nyuma kuna uwanja mpira mkubwa tu, kwa mbele kama kuna kabwawa fulani. Najua mtu anajua anapajua Kinondoni anapajua hapo. Tukatumia, tukaenda pale tukakaa chini tukampigia simu tukaweka loudspeaker. Bwana vipi? Hapa tupo sehemu uwanjani hapa tupo fresh, kupo huru tu. Inakuwaje blaza? Akaambia mnanisikia wote? Tunakusikia. Keno loudspeaker mnanisikia? Mnanisikia. Mnaweza mkarekodi kwenye simu? Naweza tukarekodi, rekodini sauti ambayo mimi naongea, maneno ambayo naongea, sawa. Msharekodi? Sharekodi, tukarekodi. Akatuambia sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Nyinyi muwe funzo katika jamii. Yaani kwa maana nyinyi muwe kioo cha jamii, yaani kwa maana nyinyi hapo jamii nzima ijifunze kwa kupitia nyinyi. Tukaambia sawa. Sasa ijifunze nini? Ajifunze hivi: tamaa mbele, mauti nyuma. Alafu pia nyinyi ni vijana ambao mnaweza mkatafuta riziki kwa kupitia kazi zingine zozote. Alafu pia nyinyi imani na Mungu hamna. Lazima muwe na imani na Mungu, kwa sababu Mungu ndo wa kwanza na Mungu ndo wa mwisho. Hata hiyo FREEMASON ambayo mnaizungumzia nyinyi, kayumba Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kasababisha mpaka imekuwa vile, kwa sababu ile ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana nyinyi hamna imani. Naomba kama Waislamu swalini, kama Wakristo nendeni kanisani, ombeni sana, muombeni sana Mungu, na hii dhambi mtubu. Kaambia dhambi sisi kwa tumekosea nini? Na hii dhambi ya nini? Akaambia sikizeni, nyinyi watafutaji komaeni, ila mimi sio FREEMASON na wala sijui masuala ya FREEMASON. Mimi ni tapeli, kwa maana zile zote mlizonitumia nimewatapeli. Yaani pale mwanangu, kama nilikuwa nimekunywa maji ya baridi, yaani pale utumbo wote ulikuwa umejaa baridi kama umejaa barafu, kwa sababu nikifikiria vile vitu ambavyo nilivyouza vya watu, ushaona eh? Alafu pia mpaka nilipofikia hapa na vipataje vile vitu na hali yangu yenyewe ngumu, kwa sababu mpaka msingi wenyewe 100,000 nimeujumlisha humo. Na vipata wapi vile vitu? Kwa kweli kwa kipindi kile pale 300,000 ni ndogo sana, lakini ni ndogo sana. Lakini kwangu ilikuwa ni kubwa. 400,000 300,000 ni ndogo kwenu, lakini kwangu mimi kwa maisha ambayo nilikuwa naishi pale ilikuwa ni hela nyingi sana. Kuipata ni shida sana kwangu. Basi pale nikawa sina budi. Kaambia sasa blaza, sisi naomba tusamee bwana, sisi ni watafutaji, tumeingia na tamaa tu, tunaomba turudishie. Kaambia hapana, nikurudishie hamtajifunza. Jifunzeni kwanza. Na sisi tawi letu la hii kazi ya kutapeli watu halipo Tanzania tu, lipo dunia nzima. Sisi tuna matawi China, tuna matawi nchi kibao. Hata yule mtu ambaye mlikuwa mnaongea naye Mkenya pia yupo kwenye tawi letu. Kwa huu unajua huu ni ujumbe ambao hata kwa jamii pia anaweza kujifunza. Kuna watu wanatapeli wapo nchi za nje.
Kwa hiyo kifupi unataka kuniambia mlitapeliwa? Tulitapeliwa. Na FREEMASON sio FREEMASON, na mwisho wa siku hela zimeenda na hazikurudi tena.
Alafu pia jeshi hapo. Ikabidi mimi nimpigie simu blaza baada ya kuongea naye pale. Mleo akawa anacheka kwa sababu ile vitu ni vya kwake anaweza akavipata. Mimi nilikuwa na uwezo kuvipata sina, kwa sababu pia si vya kwangu. Nikampigia simu blaza, bwana blaza, mimi nimetoka Mbagala kwa sababu vitu vyake vilikuwa Mbagala. Na alikuwa juu nimehama nimeenda Kinondoni. Nimetoka Mbagala, nimepanga Kinondoni na vitu vyako, lakini wamenivunjia mlango, wameniibia. Blaza alichokifanya hakutaka maelezo mengi, akaniambia kesho mimi nakuja mjini kufuata mzigo wa nguo tutaongea. Akakata simu. Alipokuja akataka tuonane, tukaonana Kinondoni pale. Akafuatilia, lakini mleo akamwambia bwana sisi tumetapeliwa hivi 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 hivi. Afu blaza yenyewe sasa ni blaza tumetoka kijiji kimoja, sio blaza wa damu kwa damu. Kwa kweli blaza achoniambia tu hapa cha kufanya Tuondoke nyumbani. Akanichukua, akanilipia nauli nini, tukatoka pale tukala fresh nini hotelini mgawani, gari mpaka gari ya Kibaha. Tulipofika Visiga tu, na shaka gari inanyosha. Tumefika Visiga tushuke, lakini gari imenyosha mpaka Mlandizi. Mlandizi pale akaniambia bwana, hapo moja kwa moja kituoni. Na hapo ukifurukuta tunakuitia kelele za mwizi. Kweli kaka nikamata kwa staili hiyo. Akanipeleka mpaka kituoni. Kituoni nikaeleza jinsi ilivyokuwa, akaniambia wewe muongo. Wewe umeuza hivi vitu. Bwana mimi sijauza, nimetapeliwa hivi hivi. Akaniambia hapana, wewe muongo, hakuna mtu anaweza kutapeliwa kama hivyo. Huu ni mchezo ambao wewe umeuandika, wewe ni mwizi, umebobea. Mimi nikaingizwa kituoni nikakaa siku 4. Kituoni akaja mama akanitolea zamana pale. Basi ndugu zangu wakanisaidia kulipa mpaka hivi unavyoona.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV, kama unavyoona habari za uhakika, lakini hapa tunamalizia na story ya Dully Designer. So umepata kujifunza vingi kupitia story yake. Unajua matapeli wapo, lakini sasa bwana katika utafutaji wake kimaisha walikuwa wanataka kuingia FREEMASON na akawadakia huko huko. Kwa hiyo mitego kama hii ukiwa kama kijana au mtu mzima kuiepuka inakuwa ni ngumu sana ukiwa na tamaa au ukiwa na jambo lako mbele umeliweka. Kwa hiyo unanaswa tu kiwepesi na mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye matatizo kama alomkuta bwana Dully Designer. Mbali na kuuza vitu vya ndugu yake amegharamika kuvilipa, na mbali na kuvilipa lakini mpaka kituoni pia amefikishwa kwa sababu mazingira kama hayo. Can you imagine, pesa imeenda, FREEMASON hajaingia, vitu vyake vimekwenda, vyote kawajibika yeye na ndugu na pia ameingia gharama kwenye kuchangia ulipaji wa vitu. Kwa hiyo kijana kama kijana, kwa kupitia hii story utakwenda kujifunza kitu. So mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yako ya JPTV ili kupata notification tutakapo upload taarifa zetu ziwe wa kwanza kukufikia. So nikutakia utazamaji mwema. Kama kuna chochote cha kuongezea Dully Designer?
Mimi kwa sasa hivi sina cha kuongezea cha kusema kuwa baada ya wiki 2 mbele nitakuwa na blog yangu YouTube inaitwa Dully Designer pia hivyo, kwa sababu blog yangu, account yangu ya kwanza imeibiwa, imehakiwa. Kwa nikashindwa kufuatilia kufuatiliaje, nimeshindwa kuipata. Kwa nitafungua nyingine Dully Designer, kwa vitu vyangu, movie zangu zitapatikana mule tena. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya halali ya Mwenyezi Mungu. Nimetubu dhambi zangu zile zote ambazo nilizozifanya. Sasa hivi nafanya kazi ya halali ya Mwenyezi Mungu ya mikono yangu. Basi.
Ichukue hiyo na wewe tubu dhambi zako zote ulizozifanya.